Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Baada ya hapo tutaingia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, na lengo kubwa hasa tutajifunza kuhusiana na msamaha, kwamba unapaswa kusamehe. Unapaswa kusamehe. Hili ni moja katika masomo ya mtiririko tunaojifunza kama sehemu ya maziwa, na limekuwa ufunguo au kizuizi cha mambo mengi ya kiroho kutokufanyika katika maisha ya mwanadamu kwa sababu ya kutokujua umuhimu wa kusamehe. Mtu anafikiri kwamba anapaswa kusamehe hasa anapokuwa anajisikia. Anapojisikia moyoni mwake ndio anapaswa kusamehe. Lakini kama anakutana na ugumu wa kutokusamehe, basi anafikiri kwamba hana haki ya kusamehe. Kumbe kusamehe hakuhitaji kujisikia. Kusamehe ni wajibu, ni lazima kusamehe kupitia yale ambayo tunakutana nayo. Leo hii kuna mambo mengi ambayo watu wanakutana nayo hasa wanapokuwa katika mapito. Mapito mengi ambayo yamekuwa na ugumu. Kwa mfano, mtu anapookoka, kwa vyovyote vile mtu anapookoka lazima anakuwa na uadui na watu. Mtu yote anapookoka, hauwezi kuokoka alafu ukajikuta kwamba uko huru tu moyoni. Kwa vyovyote vile unakuwa tayari una maadui, una visasi. Vingine vinakuwa ni vya wazazi, vingine vinakuwa ni vya marafiki. Kama ni wanafunzi, mara nyingine wanafunzi kwa wanafunzi, wanafunzi kwa walimu, alinikosesha hii, alinifanyia hivi, umeweka kisasi moyoni. Kwa hiyo mtu anapookoka anakuwa na maadui tayari moyoni, ameweka visasi. Wengine wanakuwa ni ndugu wa karibu, wengine wanakuwa ni majirani tu. Kwa hiyo somo hili huwa ni moja katika masomo ya kwanza ambayo tunapaswa kujifunza ili kuondoa visasi moyoni, kwa sababu hivyo vinazuia baraka nyingi. Watu wanakosa kupokea nguvu ya Mungu kwa sababu ya kutokusamehe. Na kisa kimoja ambacho na mara nyingi napenda kukizungumza, mama mmoja ambaye alikuwa amekosewa na mume wake sana. Yule mume alikuwa alimtesa kabla hajafa, kamtesa kabla hajafa. Sasa umefika wakati wa maendeleo ya maisha ya wokovu, moyo wake bado unajisikia uchungu. Kila anapomkumbuka anaona maumivu. Jina lake likitajwa tu anajisikia maumivu moyoni, hasa anaporejea yale mateso aliyomtesa. Alimtesa sana. Kuna watu wanateswa na watu wanakatwa mikono, wanakatwa masikio, kuna watu wanateswa kwa ujumla. Kwa kuwa ni mwanamke, anajua kwamba anajijua hana uwezo wa kupambana, kwa hiyo anajikuta ameingia kwenye mateso fulani. Sasa ilitokea kisa chenyewe kilikuwa hivi. Ndani ya lile kanisa mchungaji alitoa uhuru au michango ya watu wachangie kwa kadri wanavyoweza ili wapokee semina ya mgeni. Na hapo ilikuwa ni taifa la Indonesia. Wakati huo ilikuwa taifa la Kikristo hasa. Sasa hivi ndio katika mataifa yanayoongoza duniani, mataifa ya Kiislamu, mojawapo ni Indonesia. Lilishabadilishwa kwa historia inavyoonyesha, kwa upanga na nini, mpaka ikaja kuwa taifa la Kiislamu. Lakini wakati huo sasa likiwa bado ndio liko katika taifa la Kikristo, mama moja akawa amejitolea mchango wake pale kanisani kumleta mhubiri pamoja na mke wake na binti wao wa kazi na mtoto wao mchanga aliyekuwa ananyonya. Kwa hiyo ili kusudi huduma inapofanyika, basi yule binti awe anasaidia zile shughuli. Kwa hiyo tiketi 4 za go and return zikawa zimekatwa. Wengine wakachangia mambo ya vyakula na nini ndani ya ile kanisa, basi mgeni akawa ameletwa. Baada ya yule mgeni kuletwa katika ile kanisa, Huduma imefanyika, siku ya mwisho semina inamalizika, yule mama akamuomba mchungaji kwamba naomba hawa wageni tule nao chakula, nimeandaa chakula ili tuweze kula nao chakula na kuagana nao. Basi mchungaji kwa vile ambavyo aliona kwamba huyu mama amejitoa, kwanza gharama kubwa ametumia, tiketi ya kwenda na kurudi ya ndege kumleta mgeni kutoka nchi nyingine ya mbali, amejitoa na ameandaa chakula, hakuwa na sababu ya kumzuia. Akasema vizuri, umefanya vizuri sana. Basi wakaenda kula chakula. Walipomaliza kula kile chakula cha makaribisho ya ule ugeni, yule mama akatoa ombi lake kwa yule mgeni kwamba naomba uniombee nijazwe Roho Mtakatifu. Tangu nimeokoka nina miaka sasa, sijawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Basi yule mgeni akamwambia vizuri, nitafanya hivyo. Akampa utangulizi wa maandiko machache na maelezo machache juu ya kuamini kupokea Roho Mtakatifu. Baadaye akamwambia piga magoti. Ila anataka kumwekea mikono amuombee, Roho Mtakatifu akasema naye moyoni, usimuombee kwanza, muulize kwa nini hajamsamehe mume wake. Yule mchungaji akamuuliza, kwa nini hujamsamehe mume wako? Yule mama akasema sina mume, kwa sababu mume wake alikufa siku nyingi. Akamuuliza mara ya pili, kwa nini hujamsamehe mume wako? Yule mama akatulia. Akamuuliza mara ya tatu, kwa nini hujamsamehe mume wako? Yule mama alilia, akapiga kelele, kuanzia leo, kuanzia sasa, nimemsamehe, nimemsamehe. Ila anasema nimemsamehe, nimemsamehe, analia nimemsamehe. Pale pale akaunganisha kunena kwa lugha, kanena kwa lugha, kanena kwa lugha, kaomba, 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 kafurika. Sasa umuhimu wa kusamehe ndio huu. Miaka yote alikuwa hajasamehe na kikawa ndio kizuizi cha kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna watu hawaponi magonjwa yao kwa sababu moyoni wamekataa kusamehe. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 16 tutaona jinsi ambavyo kusamehe kulivyo kwa muhimu. Anasema hivi, Yakobo 5 na ule mstari wa 16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ile Yakobo 5 mstari wa 16. Kwa hiyo anaposema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, maana yake ni kwamba ombaneni msamaha ninyi kwa ninyi. Ndio maana ya ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Maana yake usiweke kikwazo kwa mwenzako. Alafu anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana yake ukishasamehewa moyoni, umeshaomba msamaha, sasa omba kwa bidii. Ukiendelea maandiko yanayofuata anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii, mvua isinye, haikunyesha. Maana yake baada ya kuwa msamaha umefanyika. Sasa turudi kwenye Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 tuone Yesu anavyozungumza kuhusu umuhimu wa kusamehe. Watu wengi wameendelea kuteseka na magonjwa kwa muda mrefu, mpaka magonjwa mengine yanaitwa sugu, hayatoki, na mtu ameokoka anashangaa kwa nini na kuweje. Kumbe moja ya vigezo ni kuto pia kusamehe. Mtu ana vitu moyoni, anasema aliua mtoto wangu, sijui aliua ndugu yangu, aliunguza shamba langu moto, nilikuwa nimelima mazao ambayo sijui ni heka 10 zote zote zikaungua kabisa. Kwa hiyo limekaa moyoni hilo, kila akikumbuka gharama aliyotumika kulima shamba, mahindi yake ndio hata hajavuna, yote yameungua, yameteketea yote. Kwa hiyo anapowaza tu basi uchungu unakuja.
Kwa hiyo huo uchungu ambao umejilimbikiza moyoni kutoka hicho kisasi ndio kizuizi cha uponyaji wako, ndio kizuizi cha kujazwa Roho Mtakatifu, ndio kizuizi cha kupokea baraka mbalimbali za kimaisha. Kusamehe ni ufunguo wa baraka kubwa sana. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 10 na tutasoma mistari kadhaa. Tutaanza mstari wa 7, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 12, alafu wa 14 na wa 15. Mstari wa 7 anasema hivi: nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Sasa kupayuka payuka ni nini? Ukiangalia kwenye reference, kama una Biblia kubwa yenye matafutio ya pembeni, huu mstari wa 7 unakupeleka kwenye Isaya sura ya 1 mstari wa 15. Akiwa anamaanisha hapo kwenye Isaya anasema hivi: mjapoomba maombi mengi sintawasikia, maana mikono yenu imejaa damu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hata ungeomba maombi mengi kiasi namna gani, kama mikono imejaa damu, Mungu hawezi kukusikia. Mikono kujaa damu maana yake ni kwamba ni moyo usiosamehe, moyo uliotenda dhambi. Maana yake ndani ya moyo kuna maisha ya dhambi, kuna mauaji, kuna madhambi yoyote yale ambayo yameuchafua moyo, ndio mikono kujaa damu. Kwa hiyo maombi hayatasikiwa. Hapa anasema kupayuka payuka, maana yake hayo maombi hata ungeomba kama moyo umejaa dhambi, kuto kusamehe, visasi, unapoomba hayo maombi yanaonekana ni ya kupayuka payuka. Maana yake ni kwamba hayaeleweki, ni maombi ambayo hayaeleweki. Mtu anaonekana anazungumza nini huyu? Maana yake maombi yake yamechanganyika na uovu. Kwa hiyo maana yake anapayuka payuka. Hii ndio tafsiri ya kupayuka payuka. Wengine kwa kutokuelewa wametafsiri kwamba kupayuka payuka maana yake ni kuomba kwa sauti. Kumbe kuomba kwa sauti sio kupayuka. Yesu mwenyewe aliomba pale msalabani kwa sauti, akaita Eloi Eloi lama sabakatani, akawa anaomba, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Waliposikia ananena kwa lugha namna hiyo wakafikiri anasema Elia Elia njoo niokoe. Wakasema anamuita Elia aje kumuokoa, anamuita Elia. Kumbe Yesu alikuwa ananena kwa lugha. Kwa hiyo Yesu aliomba kwa sauti. Ukisoma tena mitume pia anaonyesha jinsi ambavyo mitume waliomba kwa sauti mpaka wakajazwa Roho Mtakatifu mahali pale pakatikisika. Kwa hiyo kutoa sauti sio kupayuka, isipokuwa maombi ambayo yamechanganyika na uovu ndani, ndio maana ya kupayuka payuka. Sasa mstari wa 12 anasema hivi, Yesu anafundisha ile sala tunaiita sala ya Bwana, mstari wa sura ya 6 mstari wa 12 katika Mathayo hiyo, anasema utusamehe deni zetu kama na sisi tuwasamehavyo wadeni wetu. Kwa hiyo huu ni mtiririko wa sala ambayo Yesu alifundisha kwamba tuhakikishe tunawasamehe wengine kama sisi tulivyosamehewa. Mstari wa 14 na wa 15 anasema, mstari wa 14 na 15 sawa, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Unaona, mtu unaweza kuwa unaomba lakini maombi yako hayajibiwi wala Mungu hayasikii. Kwa nini? Moyo wako umekataa kusamehe, umekataa kusamehe. Kwa hiyo unaposamehe, maana yake umefungua mlango tayari wa maombi yako kuweza kujibiwa. Haya, tuone tena mistari mingine inayohusiana na swala la kusamehe. Sura ya 18, kitabu hicho hicho cha Mathayo, sura ya 18, sura ya 18 tutasoma ule mstari wa 15 hadi wa 16. Mlango unaweza ukawa wazi pale. Sura ya 18 na ule mstari wa 15 na wa 16. Sura ya 18 mstari wa 15 anasema hivi: na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. Lakini kama hasikii, Chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba ndugu yako akikukosea, lazima pawepo na matengenezo ya kusameheana ili tuweze kukubalika na Mungu. Bila kusameheana hakuna kinachoweza kukubalika au kufanyika. Ndio maana anasema, tutaona baadaye pale maandiko, hata sadaka unapokwenda kuitoa lazima uhakikishe kwamba moyo wako ni msafi, hauna makunyanzi, haujaweka vitu. Maombi yako unapoomba ili aweze kujibiwa, lazima moyo wako uwe msafi. Maombi yoyote yanayoombwa bila moyo kuwa msafi hayapokelewi kwa Mungu. Sasa tuende kwenye hii sura ya 18 tuone maandiko ambayo Yesu alizungumza, niseme kwa uzito mkubwa sana, umuhimu wa kusamehe. Sura hii ya 18 mstari wa 21 mpaka wa 35. Akasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Na yani akawa anashangaa kabisa mpaka anauliza, hata mara saba mtu anikosee kwa siku moja nimsamehe? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Maana yake mara 490 kwa siku moja. Hebu fikiria nani ambaye anaweza akamkosea mwenzake mara 490 kwa siku. Tafsiri yake ni kwamba hakuna kizuizi chochote, yani hata ukosewe mara ngapi, hakuna mpaka kwamba huyu amenishanikosea sana basi imetosha sasa nisimsamehe. Maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kukufanya usimsamehe mwenzako. Haya, anaendelea anasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja uiwaye talanta 10,000. Alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Ukiangalia kule chini, maana ya talanta moja ni kama shilingi 5,000. Sasa fanya 5,000 mara 10,000, utagundua kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinadaiwa kilikuwa ni kikubwa sana. Naye na hiyo ilikuwa ni wakati huo. Sasa ukifiki kwa sasa hivi, mahesabu ya sasa hivi ni bilioni sijui ngapi, mpaka ningekuwa na nani ningeweza kupiga hesabu, ningekupa hesabu ni bilioni kadhaa. Anasema mstari unaofuata 25, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake. Maanake wakati huo palikuwa pana biashara ya utumwa ya watu kuuzwa. Maanake hii haikuwa na shida, mahesabu yake ilikuwa inajulikana mtu anauzwa kwa bei gani, na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni, akamsamehe kabisa, basi usilipe. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake, yani wale walio chini yake aliokuwa na wadai, aliyemuia dinari 100. Ukiangalia tafsiri ya dinari, dinari moja ni sawasawa na senti 75, senti 75. Kwa hiyo yale mahesabu ya zamani ya senti ya. Haya, kwa hiyo akawa anamdai dinari hiyo 100, kizidisha mara 75 hapo. Akamkamata akamshika koo akisema, nilipe ninachokudai uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaendelea akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Ndipo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Unaona, Yesu hapa anahitimisha, anaonyesha kwamba kwa kuwa nimewasamehe dhambi zenu zote, na ninyi msipowasamehe ndugu zenu, manake nitayarudisha makosa yote yale. Kwa hiyo tayari mtakuwa na mtaelekea jehanamu, manake hamtakuwa mna msamaha tena kama mkikataa kuwasamehe wenzenu. Yesu akaonyesha kwamba huyu mtu ilikuwa auzwe yeye, mke wake, watoto, mali zake zote, ikalipwa ile deni ambayo hata bado isingetosha. Lakini umesamehewa deni kubwa namna hiyo, alafu wewe kadinari tu kadogo tu ako umeshindwa kumsamehe mwenzako, wakati wewe ulisamehewa nyingi madeni yote hayo. Kwa hiyo dhambi tulizosamehewa ni nyingi mno. Kwa hiyo wewe kosa unalokosewa ni dogo, haliwezi kulinganisha na kile ambacho umesamehewa na Yesu, dhambi nyingi hivi. Kwa hiyo kuonyesha kwamba swala la kusamehe ni la kila mmoja aliyeokoka, kila mtu anapaswa asamehe. Tukiendelea katika maelezo mengine hapa chini tena, utagundua ya kwamba katika Mathayo hii sura ya 5, turudi Mathayo sura ya 5, anazungumza kuhusu sadaka. Tunapotoa sadaka tuhakikishe mioyo yetu iko sawa. Mathayo 5:23 na 24 anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa hiyo usipozingatia hili, sadaka utakapoitoa manake haipokelewi. Hiyo sadaka haipokelewi. Ili sadaka iweze kupokelewa na Mungu, iweze kufanya kazi katika umilele, kama anavyosema katika Mathayo 6:19 na 20 mpaka 21, kwamba sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo sadaka tunazozitoa haziishii hapa duniani, zina umilele katika maisha yetu ya umilele pia. Sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Ile sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21 anasema mjiwekee hazina, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Sasa hapa ndio kwenye siri pia ya sadaka. Sadaka tunazozitoa haziishii duniani. Tunatapanya, tunawapa watu, tunatoa makanisani, tunafanya hivi. Unapofanya utoaji ukiwa ndani ya maisha ya wokovu, sadaka yako ni ya thamani mbele ya Mungu. Fikiria Ibrahimu tu jinsi alivyomtoa tu mtoto wake wa pekee, Mungu alivyomjaribu kwamba toa, akaona yuko tayari kutoa vitu ambavyo havina namna hata kuvipata. Ibrahimu akaambiwa, kuanzia leo nimetambua unanipenda, wewe utakuwa rafiki yangu kuanzia leo. Mwanadamu akaanza kuitwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya utoaji. Kwa hiyo utoaji unatuwakilisha kwa Mungu. Somo letu ni msamaha. Tumeingia huko kwa sababu ya vipengele ambavyo vimetusogeza huko. Inawezekana Roho wa Mungu ana shida na wewe kwa ajili ya hilo, ili ujue muhimu pia kutoa. Lakini turudi katika somo letu kwamba unapaswa kusamehe. Ukisoma Mithali 15 na ule mstari wa 8, anasema sadaka ya mtu muovu ni chukizo kwa Mungu. Sadaka ya mtu muovu ni chukizo kwa Mungu. Tunaendelea kuona umuhimu pia wa hiyo sadaka. Sasa tuachane na mambo hapo ya sadaka, twende kwenye Ezekieli sura ya 14 na ule mstari wa 3. Tutagundua kwamba kutokusamehe kunaitwa ni vinyago moyoni. Mtu anakwenda kumuomba Mungu, alafu moyoni ameweka vinyago, ameweka kutokusamehe. Ezekieli sura ya 14 na ule mstari wa 3 anasema hivi: mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao.
Je, ni laiki yangu niulizwe na wao neno katika neno lolote? Mungu anauliza swali. Watu wamechukua vinyago wameviweka moyoni, alafu wanakuja kuniomba, wanakuja kuniuliza, wanakuja kuniomba. Je, ni haki yangu hao watu waniombe kweli niwasikilize? Wakati wameweka vinyago, vile vinyago maana yake ni kutokusamehe moyoni. Moyo unapokuwa kutokusamehe, maana yake hicho ni kinyago moyoni. Chuki, kutokusamehe. Maovu yoyote yanapokuwa moyoni alafu mtu anaomba, yote ni vinyago. Uovu wa namna yoyote. Kwa hiyo mtu anapokuwa na mbele za Mungu kuomba, lazima moyo wake uwe safi. Hapo atakuwa ameondoa kinyago moyoni. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Alafu tutakwenda kumalizia Wakolosai. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 anasema hivi: mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Yaani muwe na hasira, utakasirishwa. Hakuna mtu ambaye hawezi kukasirishwa. Hata Mungu anakasirishwa. Ukifanya jambo Mungu anakasirika. Hata wadudu wenyewe ukiona tu nani umemgusa hapa akasirika tayari. Lakini anasema kwamba uwe na hasira lakini usitende dhambi. Anasema uchungu, jua lisichwe bado uchungu wenu haujawatoka. Mpaka jua linazama, tangu asubuhi uchungu umo moyoni, tumejikusanya tu, unapanga kulipiza visasi. Lile tendo tu la kutunza uchungu kwa muda mrefu, tayari Mungu anasema ni dhambi. Kwa hiyo kasirishwa, lakini fika kiwango cha kuachilia. Uachilie, usamehe. Tumalizie andiko la mwisho la Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13. Hasa ni mstari wa 13, lakini tuanzie wa 12 tupate picha nzuri ya mtu ambaye sasa ameokoka, anavyopewa mahusia ya mambo ya kuweka moyoni mwake. Anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Pointi yetu hiyo, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu, yani anao sababu kabisa ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Yani hata kama una sababu ya halali kabisa ya kutokusamehe, lakini kama tulivyosamehewa, basi na sisi tusamehe. Hata kama unayo sababu kabisa kwamba yani kabisa yani wewe ona jamani alivyofanya hivi kabisa makusudi hivi na hivi na hivi, sawa, unayo sababu kabisa ambayo inakufanya kweli usisamehe, lakini anasema achilia, samehe. Na sisi tulisamehewa. Hakuna mtu aliyemshawishi Mungu akatoa sijui fedha sio akafanya hivi na hivi ili asamehewe. Tulimuudhi Mungu kwa mambo mengi mabaya, tulifanya madhambi mengi. Wewe fikiria kina Mtume Paulo nao walikuwa wauaji, wameua watu wengi. Watu wa Mungu wanahubiri huku na huku, wenyewe wameenda wanawachinja, wanawaua, lakini hajafanya uzuri wowote mpaka mtu anasamehewa. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kilimshawishi ili aweze kusamehewa? Hakuna. Bila sababu, Mungu tu akaamua kuachia. Kwa hiyo na sisi tu watoto wa Mungu sasa tumeokoka, tusitunze mabaya, tusitunze mavitu moyoni, tuhakikishe tunasamehe. Bas, katika hilo linatupa picha ya umuhimu wa kusamehe, kwamba lazima tusamehe ili tuweze kupata baraka mbalimbali katika maisha. Wengine wanaferi masomo, wanaharibikiwa, wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya kutokusamehe. Wengine wamefukuzwa makazi, kazini kwa sababu ya kutokuachilia kusamehe, wamewekeza vitu. Wengine ndoa zimevunjika kwa sababu ya kutokusamehe. Wengine wamefukuzwa kazi mashuleni kwa sababu ya kutokusamehe. Kwa kutokusamehe kuna madhara mengi sana. Watu wamepata hasara nyingi kwa sababu ya kutokusamehe. Wahenga wakatunga methali ya kwamba hasira ya mkizi ni furaha ya mvuvi, kuonyesha kwamba mtu anakasirika alafu analeta faida kwa wengine, mpaka anaamua kufanya mtu anakasirika, unashangaa anachukua hata simu yake anapiga chini popo, anavunja simu. Wengine anachoma hata gari, anachoma hata nyumba yake, anafanya viroja.
Yale mauchungu tu moyoni, kutokusamehe tu yanaleta madhara mbalimbali. Kwa hiyo kusamehe na kuachilia moyoni kuna ufanya moyo unakuwa na amani, moyo unakuwa na furaha. Magonjwa mengi yametokana na kutokusamehe. Yaani asilimia karibia 75 ya magonjwa ya mwanadamu anayompata yote yanatokana na moyo kuweka vitu machungu moyoni. Unakuta kuna madondo ya tumbo, kuna sijui magonjwa mengi sana, majina mengi sana ya magonjwa ambayo yanatokana hasa na moyo kukosa amani. Mtu anakosa hata, anashindwa hata kula, mtu anakonda, hata chakula ni kizuri kipo, ana fedha nyingi, lakini unakuta mtu anaishiwa, yani hana amani. Kwa nini? Kutokusamehe. Kwa hiyo kutokusamehe au kusamehe ni dawa, ni dawa kubwa sana ya baraka, ya mafanikio, ya afya njema. Kusamehe, moyo wako usamehe. Nitaomba Mungu, tunaweza tukajifunza mengi juu ya somo hilo, lakini cha msingi, pointi ya muhimu, hebu jua ya kwamba hakuna sababu yoyote ambayo inakufanya usisamehe. Ondoa mavitu moyoni mwako ya watu waliokukosea, vitu ambavyo vimetokea, watakao kukosea kesho na kuendelea. Usikubali kutunza mamzigo. Watu wengine unawabeba moyoni, unawabeba watu moyoni, unatembea una watu moyoni umewabeba kutokusamehe. Watu wengine ni wazito, wanene, sasa kama ndio wote wako moyoni hivyo ndio unatembea umebeba mtu hayo, yani unahangaika, unapata tabu kabisa. Kwa hiyo ni kusamehe tu ili upate baraka za kimungu. Hakuna gharama yoyote. Utaonekana mjinga katika hali ya kusamehe. Mtu anaanza ameachilia kabisa, ameachilia. Utaonekana mjinga, lakini heri uonekane mjinga lakini moyo wako uwe na amani kuliko upate mateso bure, kwamba mtu unatembea una mateso bure. Tumeng'ang'ana tu na mimi wataniona na mimi ngoja tu mimi, hakuna faida yoyote. Kubali kuonekana kuwa mjinga lakini upate faida za kiroho. Nitaomba. Mungu, katika jina la Yesu.